Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema katika kipindi cha miaka 10 ijayo Tanzania itakuwa na zaidi ya wataalamu 500 katika sekta ya mafuta na gesi na hivyo kuwa taifa la kwanza Afrika Mashariki kuwa na idadi hiyo ya wataalamu. Profesa Muhongo amesema hayo wakati akitangaza wanafunzi 20 waliopata ufadhili kutoka serikali ya China kwenda katika chuo kikuu cha Wuhan nchini China kusoma masomo ya jiolojia ya uchimbaji wa mafuta na gesi kwa ngazi ya shahada, uzamili na uzamivu.
Tunao wataalamu lakini hawatoshi. Sasa serikali tuliweka malengo kwamba ndani ya miaka 10 ijayo tukichukua wataalamu wa ngazi ya diploma, ya bachelors, ya masters, ya PhD, miaka 10 ijayo tunataka kuwe na Watanzania sio chini ya 500. Ndio malengo yetu hayo. Msidhani tunaenda hivi hivi, tunaenda kwa na takwimu kweli kweli, tunazunguka nazo kwenye mifuko. Lazima tufikie 500. Na mimi na hakika tutafikia, kwanza karibu tunakaribia huko.
Serikali ya China imekubali kufadhili wanafunzi wanaosomea masomo ya jiolojia, mafuta na gesi kila mwaka, ambapo tayari imeshafadhili jumla ya wanafunzi 62 tangu ilipoanza kutoa ufadhili huo.